Nchi. Mtazamaji, katika hali isiyokuwa ya kawaida, ngoma ya Wakaguru kijiji cha Madege wilaya ya Gairo imewaacha midomo wazi mamia ya wananchi waliofurika katika viwanja vya kijiji hicho pale ambapo mchezaji wa ngoma mmojawapo alipobeba ndoo ya maji ya lita 20 kwa meno. Kiongozi wa ngoma hiyo Muyachi Dogi amesema zoezi la ubebaji wa maji kwa kutumia meno haina nguvu mbadala, badala yake ni mazoezi yanayosaidia kufanya hivyo. Hii ni taarifa yake Hosea Cheo.
Ni ngoma ya Udumange katika mtaa wa Sanganjelu, kata ya Madege, wilaya ya Gairo mkoani Morogoro. Ngoma hii inachezwa na Wakaguru, imekuwa ni burudani tosha kwa wananchi. Hii ni sanaa ambayo wengi wameikosa katika baadhi ya maeneo nchini. Nimetaka kujua ubebaji wa maji ya lita 20 kwa kutumia meno. Je, wanatumia nguvu mbadala?
Hii ngoma ya kwetu sisi ya Mdumange, lile nani dumu linatumia kiufundi wa kuinua na meno, unaona, utumia uzoefu wa kuinua tu, na kile kinu kinatumia vile vile kuinua na meno, kwa sababu ni zoezi la kila siku. Unajaribu wakati umetulia nyumbani, unakula zoezi, unasikia Kama ni mpira, kama ni mazoezi, unajirusharusha, unapeka huku, unajileta huku.
Kama mpira.
Ndio maana yake kazoea kulibeba lile dumu.
Ngoma hii imejizoelea umaarufu katika ukanda huu wa Mashariki. Ndiyo ngoma pekee inayowatambulisha Wakaguru ndani na nje ya mipaka ya mkoa wa Morogoro. Udumange.
Cheza ngoma ili najimwagia maji ili watu wote waangalie ni mbwedo uliokuwa wapi pale kwenye ngoma. Kwa hiyo pale tutakuwa na mbwedo. Changamoto zetu kama sisi tunataka tujiendeleze ili twende mbele. Ili watu wote, yani sare hatuna, sijui yani hatujui kwa sababu hata wenzetu wale wenye ngoma wengine wana sare, lakini sisi hatuna uwezo wa kununua sare ili tupate sare. Lakini sisi tukipata mfadhili hivi kajitokeza tupate sare ili tuwe rangi hii, rangi moja.
Kutoka hapa Madege, wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Ngoma ndoo ya lita 20 kwa meno. Ukifanya hivyo mijini hapa unaweza kugombana na mama watoto ikawa hali mbaya ndani ya nyumba. Mtazamaji, wakati ni ukuta, lakini kumbuka leo kuna michezo kadhaa ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kesho usikose asubuhi katika Jambo Tanzania utagusa.